Karibuni katika kipindi kingine maalum cha kuweza kujifunza afya ya uzazi. Tunaposema afya ya uzazi tunakusudia kuzungumza juu ya namna ambavyo viungo vya uzazi vinatakiwa kutunzwa, lakini pia namna ambavyo viungo hivi vinaweza vikakabiliwa na magonjwa mbalimbali ambayo ni matokeo ya sisi kuto kuweza kuvitunza vizuri viungo hivi, au inaweza kuwa ni kwa sababu tu ya maradhi ya hapa na pale ambayo yanaweza kapelekea viungo vya uzazi kupata misukosuko. Sasa nieleze tu kwamba pengine inawezekana kwamba ndio mara yako ya kwanza kusikiza kipindi hiki cha masuala ya uzazi au matatizo ya uzazi kwa ujumla. Nieleze tu kwamba ni wakati gani ambapo tunasema kwamba wanandoa hawa wana matatizo ya uzazi. Wanandoa wanaweza kujua kwamba wana matatizo ya uzazi baada ya kukaa kwa kipindi cha kiasi cha miezi 6 mpaka mwaka mmoja bila kupata mtoto. Lakini kumbuka kipindi chote hicho wanakuwa wamekaa wakipanga kupata mtoto. Kwa maana ya kwamba sasa kinga hakuna, wanashiriki tendo la ndoa kwa lengo la kupata mtoto. Sasa ndani ya kipindi hicho kitaja, kama hawakuweza kupata mtoto, ndio tunasema hawa wana matatizo ya infertility. Infertility ni matatizo ya uzazi. Na hapa inamaanisha kwamba pengine mwanamke mfumo wake wa uzazi hamwezeshi yeye kupata ujauzito, au mwanaume na yeye kwa upande wake huenda mbegu zake hazina uwezo wa kurutubisha yai la mwanamke. Na wiki iliyopita nilikuwa nimeahidi kwamba leo tutaangalia sasa sababu kwa nini wanaume na wanawake wanashindwa au wanakuwa na matatizo ya uzazi ambayo yanapelekea wao kushindwa kupata watoto. Kumbuka hapa tunazungumza kwa wanandoa ambao wanajaribu kufanya hivyo lakini hawafanikiwi. Na kuna wengine mwanzoni anaweza kupata mtoto kama kawaida, lakini baadaye mambo yakawa tofauti. Kwa hiyo mada ya leo itahusika na sababu hasa zinazopelekea matatizo ya uzazi kwa wanandoa. Na sasa nataka nianze na wanaume. Nianze na wanaume, nieleze kwa pana kabisa kwamba kama mwanaume anakuwa hawezi kumpa ujauzito mkewe, sababu zinakuwa ni nini? Sababu ya kwanza kabisa ni mbegu za mwanaume huyu kuwa katika idadi ndogo. Tunamaanisha nini tunaposema mbegu za mwanaume huyu ni ndogo? Na nataka pia niweze kueleweka, tunapozungumza mbegu za mwanaume tunakusudia kueleza vitu ambavyo havionekani kwa macho. Sasa usije ukaangalia ile manii yako kwa maana ya semen, ukaangalia ule wingi wake, basi ukadhani kwamba hiyo ndio mbegu. Hapana. Hizi semen kwa maana ya manii sasa inapaswa kuchukuliwa ipimwe mle ndani, alafu mbegu zikionekana ndipo tutasema okay, mwanaume huyu ana mbegu. Kwa hivyo mambo haya yasichanganywe. Ijapokuwa hata hii semen ni muhimu sana, ikiwa volume kidogo tunasema ni tatizo. Ni tatizo kwa sababu gani? Kwa sababu hii ndio inayobeba sperm, inabeba zile mbegu za mwanaume. Mbegu za mwanaume katika lugha ya wenzetu tunaita sperm, lakini kwa Kiswahili tunaita mbegu. Hakuna lugha nyingine tofauti na hiyo. Sasa mwanaume anazo mbegu, na mbegu hizi zinazalishwa kimsingi kwenye korodani, lakini vipo viungo vingi sana vya uzazi vya wanaume vinavyohusika katika mchakato huu. Kuna korodani zenyewe, lakini kuna accessory glands. Accessory glands ni matezi maalum haya, na jina hili linabeba tezi mbalimbali. Tunaposema accessory glands kwa upande wa mwanaume ni pamoja na ile tunaita vas deferens, lakini pia ile tunaita prostate gland na seminal vesicles. Hizi zote zinaunda accessory glands, na accessory glands hizi ni kwa upande wa mwanaume. Nataka nieleweke vizuri. Hizi ndio zinahusika katika kuzalisha majimaji yanayounda kwa pamoja manii kwa maana ya semen pamoja na sperm kwa maana ya mbegu. Kwa nataka nieleweke vizuri katika hili. Sasa matatizo yoyote katika vitu hivi nilivyovitaja yanaweza kupelekea mwanaume kupata shida hii ya kuwa na uwezo wa kutokeza mbegu zenye ubora wa kurutubisha yai la mwanamke. Kwa mfano, mwanaume anapopimwa mbegu zake, kwa maana sasa manii ile ikishachukuliwa ile manii, kwa maana yale maji ambayo yanaonekana kwa macho, ikichukuliwa ile ikapimwa Mililita moja, ukachukua katika manii ya mwanaume mililita moja, ikipimwa inatakiwa isipungue, kwa maana idadi isipungue sperm au sperm cell au spermatozoa. Hizi sperm zinatakiwa zisipungue milioni 20 katika mililita moja. Tunasema walau ziwe milioni 20. Inapopungua chini ya hiyo, ndio tunasema mwanaume ana tatizo tunaita low sperm count. Low sperm count ina neno lingine tunaita oligospermia. Oligospermia. Nataka nieleweke vizuri sana katika hili. Tunaposema oligospermia, maana yake mbegu za mwanaume huyu ni chache, yani hazijafika katika idadi ambayo tunaitegemea. Ndio nikasema kwamba ni katika mililita moja zinatakiwa zipatikane mbegu zisizopungua milioni 20. Sasa walau at least zifike katika idadi hiyo. Labda mtu anaweza kutamani kujua kwamba inakuwaje katika mkupuo mmoja mwanaume anapomwaga kwa mara moja mbegu katika uke wa mwanamke zinatakiwa ziwe ngapi? Kwa mujibu wa WHO, shirika la afya ulimwenguni, tunaita World Health Organization, wao wanasema concentration ya hizo spermatozoa, sperms, hizo mbegu, mwanaume anapomwaga kwa mara moja tu katika uke, ule mkupuo mmoja, zinatakiwa zisipungue milioni 40. Zisipungue milioni 40. Kwa hivyo pungufu ya hiyo ikiwa pungufu tunasema mwanaume huyu ana low sperm count, yani mbegu zake ni chache, na lugha nyingine inayotumika hapo tunaita oligospermia. Na sasa si rahisi kwa mwanaume namna hii kuweza kumpa ujauzito mwanamke. Lakini katika lugha ya kidaktari tunasema zile chances, nafasi au fursa za mbegu hizi kurutubisha yai ya mwanamke zinakuwa ni kidogo sana, nafasi inakuwa ni kidogo, inakuwa finyu mno kwa sababu tu idadi ya mbegu iko kidogo. Lakini pia ikumbuke kwamba mbegu hizi za mwanaume zinatoka kwa mamilioni namna hii, lakini ni mbegu moja tu ndio inarutubisha yai la mwanamke. Labda ikitokea mwanamke amepevusha mayai mawili kwa wakati mmoja, yani mayai yametoka mawili kwa wakati mmoja katika kipindi kile cha ovulation, hapo ndipo wanapatikana mapacha ambao tunasema fraternal twins, yani mapacha ambao hawafanani, na wanaweza kuwa mmoja wa kike mmoja wa kiume, au wanaweza kuwa wa kike wote au wa kiume wote, lakini hawafanani sana, tofauti na identical twins, yani mapacha wanaofanana. Hawa huwa wanatokana na mbegu moja inarutubisha yai la mwanamke, lakini ile yai la mwanamke linajigawa mara mbili. Hawa ndio tunaita identical twins, yani mapacha wanaofanana. Kwa hivyo nataka nieleweke vizuri hapa. Nasema kwamba mbegu inayorutubisha ni moja, labda kama yakitokezwa mayai mawili ndipo mbegu mbili zitarutubisha mayai hayo ya mwanamke, na hapo mwanamke atapata mapacha wasiofanana, tunaita fraternal twins, na ndio hawa ambao unaweza ukaona, na mara nyingi huwa inaweza ikatokea hivyo. Kwa hiyo kwa wale ambao walikuwa na maswali kwamba sasa inakuwaje wanatokea mapacha, mambo yanakuwa hivyo. Ijapokuwa hii nayo ni mada ambayo inajitegemea, mada ya kujua namna ya kuongeza, ni vitu gani, ni dozi gani, au ni utaratibu gani mtu afuate ili kuweza kupata mapacha. Sasa baada ya kueleza mbegu za mwanaume katika eneo la uchache, niende katika maeneo mengine, kwa sababu mbegu za mwanaume zinaamuliwa kwa mambo matatu. Kuna kitu tunaita quality, alafu kuna quantity na kuna motility, kwa vitu vitatu. Sasa quantity ni idadi yake, nadhani ndio hili ambayo tumezungumza kwamba ziko ngapi katika mililita moja. Tumeona kwamba lazima zifike milioni 20. Lakini tunaposema quality, yani kwa maana ya ubora, quality kwa maana ya ubora, maana yake ziwe na mikia mirefu na kichwa ambacho kimekaa kama yai hivi au kama ovary, lugha nyingine tunaweza kutumia hiyo. Lakini hii ni mahususi kwa ajili ya kupenya katika yai la mwanamke. Na wakati wakati kichwa ni kwa ajili ya kupenya, mkia huu ni kwa ajili ya kuiwezesha ile mbegu kuogelea yenyewe kulifikia yai La mwanamke. Kwa hivyo utaona kwamba si jambo rahisi sana kwa mwanaume kumpa ujauzito mwanamke. Hata wakati fulani huwa tunashangaa kwamba inakuwaje kwamba mwanaume anapoona kwamba wamekaa na mwanamke kwa kipindi fulani hawapati mtoto, lawama zinapelekwa kwa mwanamke. Mwanamke anatajwa kwamba yeye ndio mwenye tatizo. Lakini utakapoangalia na kufuatilia masomo haya utaelewa kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa mwanaume pia na yeye kushindwa kumpa ujauzito mwanamke kama matokeo ya matatizo ya uzazi. Kwa hivyo hili nataka liweze kueleweka vizuri. Na kwa nini nasema hivi? Kwa sababu mbegu hizi zikishamwagwa katika ile njia ya uke tunaita vaginal canal, zinapaswa zenyewe ziogelee kulielekea yai. Sasa yai linakuwa limetoka kule kwenye ovaries linapita kwenye mirija, fallopian tubes. Na katika kesi nyingi mbegu ya mwanaume na yai la mwanamke vinakutana katika mirija ya uzazi. Kwa hivyo lazima iogelee kutoka kwenye vaginal canal iingie kwenye cervix, kwa maana ya shingo ya kizazi, ipenye pale, ipite kwenye uterus, tumbo la au tunasema mji wa mimba, iende kule katika mirija na hatimaye yai la mwanamke liweze kurutubishwa. Lakini sasa yai hili haliwezi kurutubishwa kama hii mirija, kama hizi mbegu zinakuwa hazina vichwa mahususi kwa ajili ya kupenya katika yai la mwanamke, kwa sababu ni kwamba zitafika, lakini kupenya itakuwa kazi, kwa sababu vichwa vyenyewe ni butu. Lakini wakati mwingine hata kule kulifikia yai haiwezekani, kwa sababu mikia ikiwa mifupi haziwezi kuogelea kulifikia yai la mwanamke na kulirutubisha. Na sasa katika quality, kwa maana ya ubora, habari iko hivyo kwamba mikia hii iwe mirefu na kichwa kiwe mahususi kuweza kupenya katika yai la mwanamke. Kwa sababu ile mikia ndio inawezesha kupropel. Unaweza kuona hapo ina propel, yani inawezesha kuogelea. Ni kama vile mtu anayepiga anapiga, wale wanaogelea wanafahamu miguu kuna namna inavyochezeshwa, alafu mtu anakwenda mbele namna hii. Sasa mbegu na yenyewe inakwenda hivi hivyo. Sasa kwenye motility ndio hiyo swala zima ya namna ambazo hizo mbegu zinaweza kuogelea. Kwa sababu wakati fulani mbegu hizi zinaweza kaa zimekufa au ziko hai, lakini ndio ni dormant, zikifika tu zinakaa hapo hapo, haziwezi kumove. Tunasema kwamba haziwezi yani hazipo motile. Au wakati fulani zinaweza kuwa motility rate yake iko chini sana, namna zake za kuogelea zinakuwa sluggish hivi. Sasa haya matatu ndiyo yanaweza kufanya kwamba mbegu za mwanaume zikaonekana hazifai. Lakini nini ambacho kinapelekea mbegu za mwanaume kuwa hivyo? Kinachopelekea mbegu za mwanaume kuwa hivyo zikawa na matatizo haya ni pamoja na mambo yafuatayo. Kama mwanaume alishawahi kufanyiwa operation katika viungo vya uzazi kwa maana ya korodani, hata prostate gland yenyewe, ile tezi ya kiume, kama alishawahi kufanyiwa operation, basi inawezekana kwamba wakati wa operation ile kuna baadhi ya mishipa maalum ambazo hizi tunaita spermatic cords au sperm ducts, vijimirija fulani vilikorofishwa, kukatokea blockage, kuziba, kwa mbegu haziwezi kusafiri sawa sawa. Lakini tunaposema spermatic cords, maana yake hata baadhi ya blood vessels, baadhi ya mirija ambayo inasafirisha damu kupeleka katika korodani inahusika pia. Sasa hii kama kwa namna yoyote ilikorofishwa wakati wa operesheni, si rahisi mwanaume akawa na mbegu zenye ubora huo ambao nimeutaja, lakini pia idadi ambayo nimeitaja. Lakini kwa nini wanaume wanalazimika kufanyiwa operation katika eneo hili? Wakati fulani wanaume wanaweza kufanyiwa operation katika viungo vya uzazi kwa sababu ya matatizo katika korodani kama vile testicular cancer, kansa ya korodani. Wakati fulani hata prostate cancer, kansa ya tezi ya kiumeni inaweza kupelekea mwanaume kulazimika kufanyiwa operation. Lakini pia matatizo ya ngiri, hasa hii tunaita inguinal hernia. Hernia ambayo ni kitendo cha utumbo. Hernia kumbuka ni ngiri, katika Kiswahili tunasema hivyo, wengine wanaweza kuita mshipa. Zipo nyingi sana. Kuna hiyo inguinal hernia, kuna femoral, kuna umbilical hernia hii ya matumbo ambayo inakuwa sehemu ya kitovu. Sasa nazungumza habari ya inguinal hernia ambayo inatokea pale ambapo sehemu ya utumbo wa mtu unapo protrude, unapoingia katika ile inguinal canal, kwenye njia ile ambayo kwayo korodani zinapita. Unaweza kuona hapo.
Sasa ikiingia pale maanake inaondoa ule uhuru wa korodani kupanda juu na kushuka chini, kwa hivyo kuathiri utendaji wake au kazi ambayo imekusudiwa kwa korodani kwa mtu. So korodani licha tu ya kwamba inasaidia katika uzalishaji wa mbegu, lakini ikiwa katika hali ya afya, hiyo ndio inampelekea mwanaume kuweza kushiriki tendo la ndoa sawa sawa. Yaani kunakuwa hakuna upungufu kwenye ile tunaita sex drive, namna anavyoweza kushiriki tendo la ndoa. Kwa sababu ikumbuke kwamba wakati fulani matatizo haya yanaweza kupelekea mwanaume akawa hata ile hamu ya tendo la ndoa anakuwa hana, au hata kama hamu anayo, akienda mshindo mmoja ndio basi tena mpaka kesho. Wengine ndio hao wanawahi kufika kileleni kweli kweli, na mwingine uume unaweza kuwa unasimama, tunasema soft and weak erection, unakuwa goigoi hivi, unakuwa dhaifu mpaka mtu ashikilie na mkono kusaidia katika shughuli yenyewe ya tendo la ndoa. Sasa haya yote mtu anaweza kuyapata kama matokeo hizi hernia au ngiri ambazo nimezieleza. Lakini kwenye hii kesi ni kwamba inalazimisha wakati fulani watu wafanyie operation. Singependekeza operation kwa makesi haya ya hernia. Hernia inaweza kutibika katika namna rahisi tu kwa tiba za mimea, ikamalizwa tu kwa tiba maalum ya dawa za mitishamba, nikitumia lugha hii kumaliza hiyo kesi. Tunaposema dawa za mitishamba manake mazao ya ardhi. Nataka nieleweke vizuri. Hapa inaweza kuwa ni majani, inaweza kuwa ni magome, inaweza kuwa ni mizizi yake, lakini pia inaweza kuwa ni matunda ya mti husika. Katika mti tunapata dawa, au katika plant world, katika ulimwengu wa mimea, dawa zinapatikana ambazo ni nzuri sana katika mfumo wa uzazi ule wa mwanamke, lakini pia wa mwanaume. Nataka nieleweke vizuri. Hata wakati tunazungumza habari ya mbegu, matatizo haya yanatibika, lakini katika kituo chetu tunaamini kwamba mbegu za mimea hizi natural remedies, au wengine wanaweza kuita medicinal herbs, hizi zinaweza kusaidia kwa viwango vikubwa, kwa sababu hiki ni kitu ambacho tumekithibitisha. Kwa hiyo kumbuka, wakati tukiyazungumza haya, kumbuka kwamba tunatibu kwa tiba za mimea. Kwa hivyo badala ya kufanya operation ambayo baadaye inaweza kukupelekea matatizo haya ambayo naeleza, wewe unatakiwa kutibiwa naturally, yani katika namna ya asili isiyo na madhara yoyote katika mfumo wako wa uzazi. Hiki ndio kitu ambacho napendekeza. Kwa hiyo tatizo hili la shape, kwa maana maumbile ya mbegu kutokuwa sawa sawa, tunaita teratozoospermia. Lakini liko tatizo lingine pia kwamba wakati fulani mbegu zinaweza zisionekane kabisa. Mwanaume anapima mbegu hazionekane kabisa, tunasema complete absence of sperm. Na tatizo hili tunaita azoospermia katika lugha ya kitaalamu. Sasa hawa ni wale ambao zikipimwa zile mbegu, iwe ni mililita moja au mbegu zote ambazo mwanaume amemwaga kwa mara moja, hakionekani kitu. Matatizo haya yote jamani, matibabu yake yapo, lakini utaratibu ndio huo kwamba lazima uweze kupima na kuzingatia hiki tunachokizungumza. Tulizungumza habari ya dalili wiki iliyopita, haya ndio ya kuweza kuangalia. Naam, sasa cha kwanza ni hicho operation katika maeneo haya. Lakini kitu cha pili ni matumizi ya tumbaku na pombe. Matumizi ya tumbaku na pombe. Watu wanatumia pombe kwa fujo, tumbaku kwa fujo. Hizi katika utafiti zinaathiri mbegu za mwanaume. Mwanaume anapata athari kabisa katika eneo hili. Nataka nieleweke vizuri. Lakini pia kuna kitu tunaita testicular failure. Testicular failure, yani kushindwa kwa korodani za mtu. Mwanaume ambaye korodani zake zimeshindwa hawezi kusababisha ujauzito kwa mwanamke, kwa sababu korodani zikishindwa manake ule uzalishaji wa mbegu haupo. Na zipo dalili. Dalili mojawapo ya mwanaume ambaye ana matatizo ya testicular failure, yani kushindwa kwa korodani, ni yule mwanaume ambaye hata zile ndevu, yani kwa maana kwamba ndevu zinakuwa haba au hamna kabisa. Lakini mtu ambaye ana umri mkubwa, lakini pia anakuwa na sehemu hizi za matiti, anakuwa ukiangalia vibaya unaweza ukafikiri mwanamke. Hiyo ni dalili mojawapo. Lakini pia mwanaume huyu mara nyingi hata viungo vyake vya uzazi vinakuwa viungo vyake vya uzazi vinakuwa ni vidogo vidogo, uume mdogo, korodani zenyewe ndogo, kwa sababu mtu wa namna hii anakosa ile tunaita secondary male characteristics. Ile characteristic, yani tunasema kwamba ile ambayo hali ambayo mwanaume anatakiwa ipate pale anapobarehe, yeye inakuwa yale makuzi, yani yale mabadiliko, kwa sababu Mtu akibarehe kunakuwa na mabadiliko katika viungo vyake, vinakuwa vikubwa, kwa maana ya korodani zinakuwa zinaonekana uwepo wake, lakini uume nao unaongezeka saizi yake tofauti na vile alivyokuwa kabla hajabarehe. Lakini pia kitu kingine ambacho ni cha msingi sana ambacho ningesisitiza hapa kuhusiana na dalili zile ni pamoja na mwanaume huyu kutokuwa na sauti ile ya kiume. Tunasema sauti inabaki ni ile ile ya kitotototo, yani haibadiliki sauti ikawa ya kiume zaidi, sambamba na mambo hayo ya nywele kuto kuota katika maeneo husika ambayo tunategemea mtu mzima anakuwa nayo, ndevu katika sehemu za kwapa na sehemu za kiumeni huko tunataka tuzione nywele imara, sio vijinywele vidogo vidogo. Kishaona hivyo ndugu yangu, hasa nyinyi ambao bado hamjaoa, kimbia haraka sana katika vituo vya afya ili uweze kupata matibabu, kwa sababu hiyo sio dalili nzuri. Leo nazungumza na wanaume na nikiangalia muda wangu hapa sioni kama tutaingia upande wa wanawake. Kwa hiyo leo tutakwenda na wanaume mpaka mwisho. Kwa hivyo shida hii kwa upande wa wanaume, katika zile sababu zinazopelekea kwa nini mwanaume anashindwa kumpa ujauzito mwanamke, mmojawapo ni hiyo testicular failure, na dalili nimekwisha kuzieleza. Lakini pia wakati fulani mwanaume anaweza kuwa na korodani zilizojificha. Tatizo hili tunaita undescended testicles, na ni tatizo ambalo kwa bahati mbaya wengi wanapata tangu kuzaliwa, lakini wengine pia wanalipata tatizo hili wakiwa watu wazima. Sasa undescended testicle ni ile hali ya korodani kujificha, na korodani kwa kawaida zinatakiwa kuwa na joto linalopungua nyuzi joto 2 mpaka 5 ya joto la kawaida la mwili wa mtu. Na ndio maana ukuta korodani kukiwa na joto sana zinanyumbuka namna zinakuwa ndefu. Kukiwa na baridi zinarudi ndani, zinasinyaa hivi ili ku maintain joto, yani kukaa na joto lile lile kwa wakati wote. Sasa mabadiliko ya joto yasiyo kawaida katika korodani yanapelekea mwanaume uzalishaji wake wa mbegu unakuwa sio mzuri. Kwa mfano, kama hizi korodani zimeingia huko ndani, maanake zitashare, zitashiriki lile joto la mwili. Kwa hiyo uzalishaji wa mbegu utaathiriwa moja kwa moja kama matokeo. Kwa nini? Kwa sababu mbegu hizi hata kule, kwa sababu tunasema kwamba hata mwanaume ambaye korodani zake zinapashwa pashwa joto kila mara, habari hii sio njema sana, kwa sababu kuna wanaume wengine kweli maeneo ya kazi yanakuwa hayamsaidii sana katika eneo hili. Kwa mfano, nazungumza juu ya wale ndugu zangu madereva wa malori ya mikoani yale ambayo ni ya zamani kidogo, joto la injini linaruhusiwa kupita kuingia kwenye sehemu ile ya tunasema cabin kule ambako dereva anakaa. Kwa kunakuwa na joto kubwa. Sasa unaendesha gari kutoka hapa umekaa katika joto hilo mpaka Morogoro, habari haiwezi kuwa nzuri kwako. Na kwa hiyo kupashwa joto kwa korodani ni sababu nyingine, lakini kwenye hili tatizo la undescended testicle, korodani kuingia ndani ni tatizo. Lakini kuna wale wanaume ambao korodani ni moja tu. Sasa huyu mwenye korodani moja, mara nyingi hata muonekano wa ule mfuko wenyewe wa korodani ambao tunaita scrotum, muonekano wake unakuwa tofauti kidogo, unakuwa lopsided, yani upande umezidi upande una. Sasa hizo ni dalili ambazo nilikuwa nimezitaja katika kipindi kilichopita. Hawa wako wa namna mbili. Kuna wale ambao na korodani moja na anaweza kuzaa watoto kama kawaida, lakini si wengi wenye bahati kama hiyo. Kwa hiyo ndugu yangu, kama uko katika ndoa na unajaribu kupata mtoto upati, na korodani zako ndio zina habari kama hii ninayoeleza. Na hapa ninazungumza pia wale ambao korodani hamna, yani ukishika kwenye mfuko kule hamna kitu. Hao wote wanaweza kufika katika vituo vya afya kuweza kupata vipimo na matibabu. Na kama mtaona vema kufika katika vituo vyetu ambavyo Dar es Salaam hapa ndio makao makuu, lakini tuna vituo Arusha, Mbeya pale na Mwanza, basi unaweza kuangalia katika skrini namba ya mkoa wako, ukafika hapo ukapata matibabu. Piga namba hiyo ili uweze kupata mwongozo wa namna ya kufika katika kituo chako. Sasa kutokana na muda wangu kuwa umeniishia na mambo haya ni mengi, bado tumebakiza mambo mengi sana hapa ambayo tutakuja kushughulika nayo katika kipindi kijacho. Kwa upande wa wanaume tutamalizia kipande hiki ambacho kilikuwa kimebaki kwenu nyinyi wanaume, halafu tutagusa na upande wa wanawake, kwa sababu kumbuka wao mambo yao ni mengi sana ambayo tutayazungumza. Vinginevyo nitambulishe vituo, pamoja kwamba namba inapita pale na nini, lakini nieleze kwa sababu hizo namba na maelezo kwa kifupi hayawezi kusaidia sana. Vituo vyetu vinapatikana Sinza Makaburini jijini Dar es Salaam. Hapo ukifika Makaburini pia ni kituo cha basi. Kuna barabara inaitwa Igesa Road ambayo hiyo ni barabara ya lami ambayo inachepuka kutoka njia kuu Basi unapoambana hiyo barabara kutokea kushoto, kutokea katika barabara kuu ni kushoto, utaona tu kibao cha kijani ambacho kila mkoa kipo. Ni aina hiyo hiyo ya kibao, kimeandikwa Kituo cha Sayansi ya Tiba Mbadala Praise Sanitarium Clinic. Fika mahali hapo upate ushauri, vipimo pamoja na matibabu. Lakini wale wa Mwanza tunapatikana Nyakato National. National ni kituo cha basi ambacho utapaswa kushuka, lakini kliniki ipo nyuma ya shule ya msingi ya Nyakato. Ukizunguka tu hapo utakuta jengo la pinki lenye fence yenye vyuma juu. Ingia katika nyumba hiyo, usiogope ukubwa wa nyumba. Kliniki zetu zinakuwa na vitengo vingi, kwa hiyo inakuwa kubwa namna hii. Ingia hapo ndani, usiwafikiri nyumba ya mtu, ingia upate vipimo na matibabu. Lakini kwa wale wa Mbeya, habari ni hiyo hiyo, majengo yetu ni makubwa kidogo, msiogope. Ukifika Mbeya ni pale Forest Mpya karibu na Manyanya Hoteli. Kituo cha kushuka wewe ndugu yangu kinaitwa Eso, karibu kabisa na sheri, iko sheri pale inaitwa Gapco. Lakini kituo hiki nikikitaja, kwa wale wenyeji wa Mbeya wanafahamu, ni kiko karibu sana na Mafiati, yani kiko kati ya Mafiati na Magorofani, kipo hapa katikati. Shuka hapo, unaweza kupiga simu au kaangaza macho, utaona kibao, fuata ile mishale inavyokuelekeza. Wale wa Arusha ni Triple A. Triple A ni kituo cha basi, lakini pale mahali maarufu sana. Kituo hiki cha basi kinaitwa Triple A au Technical. Ni maarufu sana kwa sababu kuna ukumbi, lakini pia kuna radio station iko pale. Ukifika pale, sio kwamba tuko Triple A mle ndani, tuko eneo linaitwa Mangurueni. Pale ndio kituo chako cha basi. Lakini pale pale barabarani utaona bango linalokuelekeza kufika katika kituo chako la kijani kama nilivyoeleza pale wanapopaki pickup za kukodisha. Basi vinginevyo ukiona unatatanika unaweza ukapiga namba hizo zinazopita hapo chini. Kwa leo sitakuwa na la ziada. Kumbuka tulikuwa tunazungumza juu ya matatizo ya uzazi kwa wanaume, lakini tukiziangalia sababu. Tumekomea kwenye mbegu. Kuna sababu nyingi sana zinazopelekea wanaume kwa nini wanakosa kuwapa ujauzito wanawake au wanashindwa kutokeza mbegu zenye ubora wa kurutubisha yai la mwanamke. Kwa hivyo niwatakie kila la heri panapo majaliwa. Wakati mwingine tutakuja kuendelea na mfululizo huu wa masomo haya ya uzazi. Jina langu naitwa Dr. Silas James. Asante.